Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum, tukafika aya 30. Faqim wajhaka lid-din hanifan fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Na tuko katika aya fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha. Tunaendelea na fitra inshallah, labda inafahamika darsa ya jana. Na tukazungumza jana kwamba fitrat Allahi, fitra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allati fatara an-nasa 'alayha, ambayo aliwaumbia watu kwamba wawe na fitra hii. Maana fitra sijui imefahamika jana eh? Wajua kuna mambo mengine ni magumu kuifasiri kwa Kiswahili kwa mchumbuko hasa na kiina na maana ya undani ni vigumu sana. Inabidi ueleze tu apate watu kufahamu mpaka azame katika lugha ya Kiarabu. Akizama katika lugha ya Kiarabu akajua lugha ya Kiarabu, anajua ndani ya fitra hii fitra ni kitu gani. Inafahamika vizuri. Sheikh Juma upo? والأصل الفطرة الحقيقية المركوزة في نفوس البشر, ambayo fitra ya uhakika ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alipanda waliweka au aliumba katika nafsi za viumbe. Hii fitra hiyo hiya al-i'tiraf, maana yake ku'tarif, kukubali, kujua. Mtu anaweza akafahamu kitu halafu kutokana na matatizo alionayo akaikanusha ile kitu, lakini anajua kama uhakika ni hii. Na tulitoa mfano jana, anaweza mtu akadai hii haki kitu, akaidai anaitaka, lakini anajua uhakika kama hiki kitu si chake. Ushafahamu? Ana elimu na ana uhakika kama hiki kitu si chake. Sheikh Qasim upo? Na jana tukazungumza kiasi na tukataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutuwekea wazi hii fitra hasa, kwa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna chochote kinachozaliwa ila anazaliwa kwenye fitra. Unafahamu? Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani. Jana tukaeleza hadithi hiyo.
Wa amma in turika ahadun ala fitratihi at-tabi'iyya allati rakkazaha Allah dakhila qalbihi fa innahu mata fataha basarahu wa basiratahu وراء السماء والأرض والشمس والقمر والنجوم وسير hadhihi النظام وإطراده, hasa kama mtu atakapoachwa, akizaliwa akaachwa tu hivi hivi peke yake, ikawa kitu hana maanake watu wa kumshawishi kitu au wa kumelimisha kitu au nini, hivi kazaliwa tu halafu akaachwa ala fitratihi tabiia, kwenye fitra yake hasa aliyomwekea Allah subhanahu wa ta'ala ya kitabia, ambayo hii fitra hii kaipanda Allah subhanahu wa ta'ala dakhila qalbihi, ndani ya moyo wake. Fa innahu mata fataha basarahu wa basirata, akija tu akiona ile, akianza kuona halafu ikamujia mawazo akaacha vile vile tu. Waraa samaa wal ardh, akaona mbingu na ardhi, washamsa wal qamar, jua na mwezi, wanujum na nyota, wasaira hadha nidham, na mwendo wa nidham aliyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Yadrik anna lihadha alkaun mudabbirun hakim, atajua kama mambo yote hayo kuna mwendeshaji mwenye hikma ya kuendesha hii kitu, atajua. Sijui nafahamika, atajua bila kufundishwa na mtu yoyote. Hii ndiyo asli ya fitra. Ama mambo nyingine fitra haifanyi kazi mpaka aelimishwe, lakini hii mambo ya tauhid ya hivi vitu hivi unakwenda tu hivi hivi siku na mchana tikana nyakati na mbingu na akitazama ardhi, akitazama kila kitu, ile fitra inakuja yenyewe na atajua hii haiwezi kuwa kitu hichi kiende mwenyewe hivi hivi, hata hapana. Ama vitu vingine fitra haiwezi kufanya kazi kwa kujua mitume au vitabu. Unafahamu mambo mengi, lakini kitu kama hicho inaweza kuja na khilafu wakati mwingine, hata ikiwa unashawishiwa na watu, hata ikiwa unarithi, hata ikiwa baba na mama wamempoteza mtu kama huyo, vile vile fitra inaweza kaja pap, khilafu ikatoka kwa kuzidiwa na ile taalimu, mafundisho ya baba na mama au mafundisho pale pengine. Ndio huwa hawa watu wataalamu wanajua haya mambo na wanatumia mbinu nyingi ya kuharibu Uislamu, na sheria nyingi wanaiweka kwenye taalimu, kwenye elimu wanaweka sheria nyingi sana, wanambana mtu mpaka mwisho wa kubanwa ili ile fitra itoke. Mbinu nyingi wanatumia, na Uislamu umelala. Usifahamu, mtu anaweza kazaliwa akapata watoto na nini, basi anakimbilia tu kuwapeleka bila bila kuwafundisha Qur'ani, sala, ibada, na akawa naye anafundisha akhlaqi na nini. Akiwa mtu ana mtoto akamdhibiti mapema, ushafahamu, ile fitra inaendelea na inafanya kazi. Lakini ikiwa anamwachilia, ile fitra inaweza ikapotoshwa.
Ukapata mwongozo mwingine.
Aha. Na hata ikija, lakini inazidiwa, inaweza ikaja halafu ikazidiwa. ولذلك فإن هذه الفطرة تظهر في بعض الأوقات المعبر عنها بلحظات التجلي. Huenda wakati mwingine hii fitra inadhihiri kwa wakati mwingine ikiwa inazidiwa na taalimu na malezi na nini, ikizidiwa, lakini hudhihiri kwa wakati mwingine, halafu inazidiwa na ile kudhibitiwa. Mtu anaweza kuzaliwa ndani ya ukafir na ndani ya upotovu na nini, lakini inakuja ile fitra mara moja inatoka pap, halafu inazidiwa na sijui inafahamika. Idh yara ahadun wa kaannahu nuran qad adaa baina ainaihi lam yarahu qabl. Huenda mtu yuko katika ilani, huenda akakuta nuru wakati mwingine, ghafla inakuja nuru ya kujua ile fitra inayofanya kazi, halafu inazimika kuzidiwa na ile Na kwa hivyo muhimu sana kudhibiti watoto ili ile fitra ipate nguvu ya kuendelea, na ile nguvu ile fitra unafahamu, ikiwa inapata chaji, basi yale mafundisho yote anayaona hamna kitu. Mshauri kidogo.
Kidogo hapo. Sasa kuna akida moja ya hao wenzetu, na hapa sielewi, kuwachukua watoto wadogo wakawabatiza hapa, wanafanya kitu gani?
Wanajua kuna mambo ambayo wanajua wenyewe, mimi siyajui, lakini kuna
Hii fikra pale inakuwa hii fikra, yule mtoto ni mdogo, hajui chochote. Sasa.
Si wanajiandaa kama unavyotakiwa wewe ujiandaa na mtoto wako kuanzia udogoni, ushafahamu. Na wao vile vile wanakimbilia kuchukua watoto udogoni, au mtu siku nyingine akazaliwa ndani ya bia yao, unafahamu, lakini wanampatiza. Na wataalamu wa nafsi wanajua hii swala, si kwamba hawajui. Wataalamu wa nafsi wanafahamu hili swala. Waqad darabna lihadha fi durus, na mfano huu tushapiga mfano aina mbalimbali katika darsa mbalimbali, hata lama Kwa kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam, fasaluhum in kanu yantiqun. Qala Allah ta'ala faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun. Kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim kazaliwa katika nchi ya Iraq, mahala panaitwa Babil, na walikuwa enzi hiyo wanaabudu sana sayari hizi, nyota, jua, mwezi. Unafahamu, wanafanya hizi ibada, kazi yao ni hizi. Sasa Nabii Ibrahim kazaliwa hapa.
Wanaabudu nini?
Masayari,
Sayari,
jua, nyota, mwezi, na wanachonga masanamu. Masanamu huwa naabudu masanamu. Sasa akili gani mtu inampelekea mpaka akaabudu sanamu? Hiyo akili iko wapi? Anafika hadi mtu wa kuabudu sanamu, hiyo akili iko wapi? Unafahamu? Asli ya kuabudu masanamu ni kwa sababu anaweza akatokea mtu saleh au mtaalamu wa kitu akajulikana, hasa kama mfano wa mitume au wataalamu au watu ambao ilikuwa ha? Sasa watu wakaelekea kwake, akifa yule mtu sasa inabakia zile athari zake. Sasa wanatokeza sasa watu wabaya ya kuwapoteza. Ambie nyie bwana, sasa hivi ashaondoka, tengenezeni sanamu, itakuwa ni kumbusho kwenu. Unafahamu? Tangu ikiwa tena wana itukuze ile sanamu, mwisho wanaibudu ile sanamu, wanaikuja kizazi baadaye wanaabudu ile sanamu. Sasa wao wanakusudia hasa kumtukuza yule mtu mpaka wakamfanya astaghfirullah. Lakini mtu lazima, mtu akifanya kitu atakuwa na hoja na atakuwa na dalili, yapo ikawa dalili ile haifai, lakini atajenga hoja yake, sio? Unafahamu? Na sasa ikija hoja ile, watu kila anayezaliwa anayeona yale, anayeona yale. Sasa akija mtu mwingine akiyabatilisha yale, inakuwa ni ngumu kwake, anapata shida sana. Ha. Hata hivi sasa sisi, hata katika ibada zetu hizi, katika ibada zetu hizi, ikiwa mtu katoa kitu katika ibada, unafahamu, na halafu kitu kikubwa sana ikitengenezwa kitu, halafu ikipata nguvu, inapata nguvu kweli, si mchezo, hata ikiwa kibaya, lakini itapata nguvu kweli. Na kitu cha ukweli ikiwa haijapata kitu hichi, kitakuwa hakina thamani, na kila ikienda zama wakati, basi inakuwa ina kitu gani hicho kinachoendesha mpaka kitu kibaya ikawa ni kizuri na kizuri ikawa kibaya. Kitu kimoja ni muhimu sana, Kikisukumwa na kitu hichi itakuwa kikubwa, na ikidamizwa na kitu hichi itakuwa ibaya. Inafahamika. Sheikh Ahmed hayupo leo, maanake palikuwa na somo yangu, ana dharura maskini kwa masuala kidogo. Hii nukta hii ni muhimu sana kuifahamu na kujua, na Muislamu nabidi suala hii aichukulie bahthi na apeleleze zaidi. Sipendi wakati mwingine kutaja mambo, lakini nikizidiwa inabidi kidogo, ukikabwa sana, ukipata fursa inabidi utoe upunzi, upunguze joto kidogo. Kuna kisa kimetokea kidogo hapa, si mbali, karibuni hivi. Huyu mwenzetu tuko pamoja naye na anaingia kwenye darsa, akanidokeza hili swala, lakini ilikuwa sitaki kuitaja, lakini nikitaja vile vile watu wakasikia, bila shaka yote patakuwa na ibra ndani yake. Huyu ni rafiki yake sana, anavyonieleza mimi hata simjui, namjua huyu anavyonieleza mimi. Akanambia, bwana, rafiki yangu, mgeni wangu, mteja wangu, ilifika time ya sala, akamwambia tuzetu tuka leo hajahudhuria kwenye darasa, natoa ibra tu. Akamwambia tuzetu tukasali hapa, time ya sala imefika. Akamwambia wapi? Akamwambia msikiti wa Ibadhi. Msikiti wa Ibadhi. Akamwambia nenda peke yako, mimi sina. Kwa nini? Nakwambia mimi sina. Asema nikashtuka pale nje pale, mimi nikashtuka. Asema nikamwambia shekhe, mimi nakupa njia moja ya hikma, mwendee huyu rafiki yako, mwambie unanieleza mambo ambayo imeshtuka mimi, kila siku ninakwenda kusali pale na ndio msikiti wangu. Mwambie hebu nieleze, unijulishe kwa nini haifai kuwafuata maibadhi, unipe unialimishe ili na mimi nipate nipate kufahamu, maanake nsiharibu sala zangu. Halafu msikilize atakwambia nini. Nataka zile hoja zake.
Fikra zake.
Aha. Halafu nakuomba madhali huyu mtu yupo, nakuomba mimi unijulishe, tuonane naye, mwalimishe, kwa sababu ni maradhi makubwa hayo na ni hatari. Sisi tunapita njia tu hapa, tena maradhi makubwa makubwa sana. Leo mashekh, nisikilizeni vizuri. Ilitokea hiyo kwa shekh wangu Sheikh Abdawab, ilitokea kesi Wallahi njia alivyoijibu utastaajabu njia aliyopitia. Maanake yule bwana ni mtu mwingine, lakini nachukua vumbi tu kidogo tu, harfu tu. Leo shekhi, sisi miongoni mwetu sisi ahli sunna wal jamaa, mnaonaje mashia? Mnawafikiana nao mashia? Nakuuliza Sheikh Rashid, nakuuliza kama we ni sunni, ni ahli sunna wal jamaa, unafikiana na Shia we?
Kama jamaa hatuwafikiana, jamaa hatuwafikiana,
Ha? Hamuwafikiani katika kuwaponda masahaba?
hatuwafikiani katika kuwaponda masahaba,
Wao wanawaponda masahaba, sio?
baadhi yao, baadhi yao.
Ha? Baadhi yao ndio sema hawa. Sisi malengo yetu ni wale watu ambayo wanawaponda masahaba, wanawatukana masahaba, wewe unaungana nao.
Sura yao.
Sasa wache miongoni mwetu sisi, haidhuru ikiwa yuko salaf au nini, lakini mazali kajisalimisha na akajitia kwenye ahli sunna wal jamaa, tutamuita ahli sunna wal jamaa, au sio? Sisi hatutaki ikhtilafu, sisi kazi yetu tunataka umoja, Sheikh, na tunataka tumfahamishe mtu kwa hikma, unafahamu? Sasa mtu kama huyu wewe huwafikiani na hawa mashia. Sasa kwa nini mnawaponda maibadhi? Swala inakuja, kwa nini mnawazulia maibadhi kama wale ambaye hawapendi masahaba na wanaozulia masahaba, wewe huwafikiani nao? Atoke mtu katika ahli sunna wal jamaa, sawa ikiwa salaf au nan, khalafa akawaponda maibadhi na mpaka wa hayuko tayari kufuata katika sala, au sio? Sasa hujui wewe kama maibadhi kuna maulamaa wazito? Hujui kama maibadhi wana maulamaa wa kiibadhi wanatokana na masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yao, ilmu yao, ibada zao, sira zao mbichi wamechukua mpaka wakaja wakafikisha kwetu. Hao walianzia kwenye nini? Masahaba, wanafunzi wa nani? Wa masahaba na hao maulama. Kwa nini unawashuku wewe na wanaotukana na ukawapa jina ambayo siyo jina ambayo ya mu'min? Hai, kuponda hukuponda. Nakuuliza Sheikh Rashid, unawaponda hukuwaponda? Eh? Sasa wewe kwanza jitazame nafsi yako kwanza, soma nafsi yako kwanza, halafu umkosoe mwenzako. Si upo wale wanawaponda masahaba, wanatukana masahaba, shahir dhahir, unafahamu, na wewe unayafanya hayo hayo. Wewe una hoja gani na dalili gani? Wewe dalili gani? Hata wewe jitazame nafsi yako, tazama ibada zako, tazama akida yako, tazama, ujitazame barabara jinsi ulivyo, halafu utazame na huko maibadhi. Lakini sasa kosa lenyewe hutaki wewe kuwafanyia bahthi, kuwachunguza hawa maibadhi.
Na laiti kama unawafuatilia hasa maibadhi, usende thubutu kuzungumza maneno kama haya. Kama maibadhi mimi siwezi kumfuata katika sala. Kwa nini? Nataka hiyo hoja moja tu. Ikiwa unasema hao maibadhi hutaki kuwafuata, umekosea kwa kusema Qur'an makhluq, ndio dufu wanaipigia dufu ile swala. Njoo tukae tuzungumze, leta hoja zako, waleta hoja zao kwa adab na heshima, na wallahi huwezi kupata njia, naamini huwezi kupata njia kama hii wamekosea maibadhi hata siku moja, lakini nabakia huitaki tu, unafuata hawa yako. Imefahamika vizuri? Au ru'yatullah, Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho. Leta hoja zako, halafu kae na wakufundishe, wakueleza hoja zao, kama utapata mahala pa kupita. Maibadhi wanasema kwa nusus za Qur'ani kwamba mtu akiingia motoni hatoki. Muislamu haingii motoni, Sheikh. Muumini haingii motoni. Hiyo amini. Utapata maafa mengine, na hata akiingia motoni ujue tena huyu si muumini, huyu si Muislamu, hakufuata Uislamu. Uislamu haifuatwi kwa tamko tu kwamba mimi ni Muislamu ikakubalika.
Au kwa jina.
Shekhe, hili suala utaulizwa siku ya Kiyama. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. We kazi baada ya dawa, kuieneza dawa na kuleta umoja kwa Uislamu, unafarikisha Uislamu, jionee huruma nafsi yako. Ni hatari sana ili swala. Taona labda pengine mtu ni kama mazungumzo tu haya, yani jionee huruma nafsi yako, utakufa na utakwenda kabrini peke yako, hakuna msaada yoyote itakayokusaidia isipokuwa amali yako mzuri. Wewe zungumza maneno kama haya, maneno mazito haya, mfahamika. Sasa tuendelee kukithiri kitu yapo ikawa hakina msingi, na kujididimia kitu yapo ikawa ni ya haki. Ni kitu gani hicho? Inaweza ikaenea kitu, kuna makosa, lakini ikaenea, ikajulikana, ikatambulika kwa kila anayezaliwa anayeona yale, na bila shaka kuna hoja, na inaweza kuwa kitu cha haki ika aha, kwa nini na ikawa haba kidogo? Kwa nini? Ni kitu gani? Hakuna isipokuwa dola. Ilipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilipokuwa Sidna Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sidna Umar radhiyallahu anhu, Sidna Uthman ilipokuja hapa mwisho yakaingia tena fitna. Wakati wa Mtume ilikuwa haki inaenea tu, inakwenda tu, inaanza padogo, lakini na Sidna Abubakar inaenea tu, Sidna Umar usiseme we, inaenea tu mpaka katawala dunia. Hakuna dola wakati wa Sidna Umar ambaye hata kugusa haifikii, hakuna dola duniani. Lakini ilipokuja mambo ya fitna ikaendelea tena zile maadili za Kiislamu, inakuwa dola inakuwa imegeuka, wakienda kwenye ufalme, ufalme tena anafanya nalo taka. Sasa jambo lolote linalotokea ambayo lina makosa linapanda juu, ile kitu kilichokuwa kina ilani ina
Haki inakaa chini. Inajidumiza.
Shajima, umeelewa vizuri, mfahamu vizuri hii suala. Nimetoa nubdha tu ya tuifahamu. Kuna mambo mengi inasukumwa na dola. Riba ni haram, tena haram, na hakuna dhambi ambayo unapigana inasema unapigana vita na Mwenyezi Mungu kama riba. Lakini hebu utazame riba leo imekuwa ni halali na inapigwa debe na kitu gani kinasukumwa na nini hii riba mpaka inaenea kila mahala? Nini kuna nini? Wafikiri kama dola inazuia hiyo, wafikiri inaweza kuenea?
Itafutika hapo. Itafutika hapo hapo. Wanamefuka plastiki huyo. Wanamefuka plastiki haimo tena.
Kwa hivyo inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu wajuane. Huyu mtu aliyezungumza maneno kama haya nikasikia, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe moyo wa kujua haki na kuwajua ndugu zake. Kwenye sala bwana, maibadhi wako makini, madhubuti sana, asije kafanya mchezo, madhubuti tena madhubuti kweli kweli, labda uende upande, atokee mjinga atusalishe, na hatukubali, hatukubali kabisa sala ya kiibadhi, asije kasema mimi siwezi kuifuata. Na ikiwa hujui sala ya kiibadhi, wafuatilie wenyewe, utafuta katika vitabu vyao na nini, huwezi kusema mimi siwezi kumfuata ibadhi ikiwa wewe ni mtaalamu wa sala. Labda uwe mjinga wa sala, ama ikiwa mjinga wa sala ni masala nyingine. Sema mimi simfuate ibadhi kwa sababu gani sasa? Hoja gani sasa? Dalili gani? Burhani gani?
Lakini sio sala ya kiibadhi, Sheikh. Usiseme sala ya kiibadhi, sala si ya kiibadhi.
Sheikh Juma, tukisema hivi Haja yetu ni taarifu. Leo unaweza kusema msikiti wa Sheikh Juma hapa ndio imamu anayesalisha, au sio? Sasa nikisema msikiti wa Sheikh Juma si makosa, kwa sababu ina tawil, au sio? Msikiti wa Kagera, msikiti wa Kimamba, msikiti wa au sio? Haya yote haya huwezi kuingiza kwenye makosa kwa sababu ni taarifu. Ni wewe ukisema msikiti ya Sheikh Juma, sema msikiti, mimi msikiti wangu bwana ni msikiti ule na msikiti wa Sheikh Juma. Ni maneno hizi unafahamu, lakini fa inna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allah, kila mmoja anajua, kila mmoja anajua, lakini ili kuna kitu kinaitwa taarifu na ambayo inakubalika. Hata wewe ukisema ibada ishakuwa kitu taarifu. Makusudio alikusudia ibada, alikusudia ni jina la kupondwa. Lakini maibadhi wamekaa wao wenyewe wamekubali, kwa sababu huyu Abdullah ibn Abadhi kawatetea sana kwa Abdul Malik ibn Marwan, kwa hivyo hawakupinga, inaendelea ni katika njia ya taarifu, lakini hasa haya mambo ya ibadhi inakwenda kwenye Uislamu, Sunni anakwenda kwenye Uislamu, Shafi'i anakwenda kwenye, ukisema nani Shafi'i huyu, utafahamu nini? Utafahamu ni Shafi hasa? Hapana. Ukisema tu mimi Shafi'i utakimbilia mna tawil. Ukisema Shafi'i mimi, unamfuata nani? Imam Shafi'i. Imam Shafi'i anamfuata nani? Anafuata Mtume. Hakuna kitu ambacho ukasema mimi Shafi'i ni Shafi'i, ya hapana. Usema Shafi'i, Shafi'i unamfuata Imam Shafi'i, Shafi'i anamfuata Mtume. Kwa hivyo hakuna makosa kwa majina haya kama taarifa, hakuna makosa. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رواك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.